أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Ikhwata lislami wal iman, famadha hadatha wa madha jara لما أذاعت قريش بأن محمدا ودعه ربه وقلاه؟ Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri pale ambapo Makuraishi walipoamua kueneza uongo wao, kusambaza siasa zao, kueneza propaganda zao dhidi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wakaeneza na wakadai wakasema ya kuwa hakika ya Muhammad Mola wake amemchoka na amemwacha na amemkasirikia. Muhammad amekwisha pitwa na wakati. Ana muda takriban sasa siku 15 mpaka 30, kile anachokidai cha wahi hakiteremki tena kwake. Mola wake amemchoka, Mola wake amemsusa, Mola wake amemkasirikia na amemtelekeza. Famadha hadatha wa madha jara, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri? Lamma shamatat Quraishu bihabibina Muhammad, Makuraishi, kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri pale ambapo Makuraishi walipombeza na kumfurahikia na kuchekelea kutoteremkiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam na malaika Jibril, jambo ambalo lilimnyima furaha kwa muda fulani, lilimnyima uhuru kwa muda fulani, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifurahia mno kuteremkiwa na Jibril, kwani Jibril anapomteremkia anamteremkia kwa mafundisho sahihi kutoka kwa Allah jalla fi ulah. Kipi sasa kilichotokea ndugu yangu Muislam? Wa ala janahi sur'a wa idha bisafiri al-anbiya'i wa kabiri umanai wahyi as-samai Jibril alayhi as-salam yanzilu ala imami al-anbiya'i wa kabiri umanai wahyi al-ard wa kabiri umanai ahli al-ard Muhammad ibn Abdullah bi abi huwa wa ummi.
Haikuchukua muda, haikupita muda, na tunaona kabisa kwa uharaka wa hali ya juu balozi wa manabii na mitume, mwaminifu mkuu wa mbinguni, malaika aliyebebeshwa dhima ya kuleta wahyi kuanzia kwa baba yetu Adam kama nabii na mtume wetu Nuhu kama mtume mpaka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jibril anapasua mbingu saba, anapasua mawingu yote, huku akiwa ana uharaka kuliko hata ya uharaka wa umeme, hata kuliko uharaka wa radi unapopiga juu ya anga. Amepasua mbingu na kupasua anga zote, akiteremka juu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alipofika tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kabla ya kusema kipi kilichomchelewesha siku zote, amekuja na mpya gani, kipi kipya alichokuja nacho. Wa idha nabiyu sallallahu alayhi wasallama yasaluhu sualan lima lam ta'tina akthara mimma ta'tina ya Jibrilu. Kufika na kufika tu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa shauki alionayo na kwa furaha alionayo, alianza kumuuliza suali lifuatalo. Anamwambia, kwa nini umekata mguu? Kwa nini haukutujia tena kama ilivyokuwa kawaida yako unavyotujia mara kwa mara? Islam, Jibril alayhi salam, jawabu alilompa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam limo ndani ya sura ya 19, Suratu Maryam, aya nambari 64. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, na malaika Jibril akayanukuu hayo kwa kumwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aya inasema, wama natanazzalu illa biamri rabbik lahu ma baina aydina wama khalfana wama baina dhalik wama kana rabbuka nasiya. Na wala hatuteremki sisi malaika ila kwa amri ya Mola wako mlezi, ni yake yaliyoko mbele yetu na yaliyomo nyuma yetu na yaliyomo katika hayo, na hakuwa Mola wako mlezi mwenye kusahau. Jawabu, wama natanazzalu illa biamri rabbik. Sisi malaika tunapoteremka kutoka mbinguni tunakuja huku ardhini kwa mambo mbalimbali, hatuteremki kwa matashi yetu au kwa matamanio yetu au kwa matakwa yetu, hatuteremki isipokuwa kwa amri ya Mola wetu. Ina maana Mola ndiye ambaye hakuniruhusu mimi kuteremka, na Mola amefanya hayo kwa hikma ya hali ya juu, wala hakuwa Mola wako mlezi mwenye kusahau. Baada ya kujibu suali hilo, sasa kateremka, thumma nazala al-aminu Jibrilu alayhi salam bisurati ad-duha, suratin kamilatin jawaban shafiyan liquraishin wa difa'an an rasulillahi Muhammad. Kisha akateremka na sura nzima, ndugu zangu, Jibril alayhi salam, ikiwa ni jawabu kwa yale walioyadai Makuraishi dhidi ya Mtume Muhammad, ya kwamba Mola wake amemchoka, Mola wake amemsusa, Mola wake amemtupa, Mola wake amemtelekeza. Lakini pia jawabu hilo likawa ni utetezi juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah akasema, wadduha Wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula walasawfa yu'tika rabbuka fatarda. Allah ameanza na kiapo, na wataalamu wa lugha wao hii wanaita ni wawul qasam, wao ya kiapo. Allah anasema wadduha, ninaapa kwa majira ya duha. Wallaili idha saja, na ninaapa kwa usiku unapotanda. Ma waddaaka rabbuka wama qala, Mola wako mlezi hakukuacha, hakukususa, hakukukasirikia kama wanavyodai hao Makuraishi. Wala al-akhiratu khairun laka min al-ula, na bila ya shaka akhira kwako ni bora kuliko haya ya awali. Wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda, na Mola wako mlezi atakupa ewe Muhammad mpaka utaridhika wewe mwenyewe. Islam, haya ndiyo yakawa jawabu kwa yale walioyasema, shere walizocheza juu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiendelea na khutba hiyo ya kumjua malaika Jibril alayhi salam namna gani Qur'ani na sunna za bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilivyoweza kumzungumzia. Leo hii tutachukua nukta tatu katika zile nukta 10 hadi 11. Nukta ya sita, khiyaratu Jibrila min jamii lmalaika, utukufu na ubora wa malaika Jibril alayhi salam kuliko malaika wote. Jaa fi sahihi al-Bukhari, imekuja katika sahihi al-Bukhari biraqam 3992, kwa nambari 3992 kwa chapa ambayo nimeisoma. Unaweza ukapata Sahihu al-Bukhari chapa isiyokuwa hiyo, hadithi hii ukaikosa katika nambari hii 3992. Hivi ndivyo ilivyo, na tunavotoa marejeo haya ni mlango katika milango ya amanatul ilmi. Unaweza ukatoa Bulughul Maram ukurasa fulani, mtu akaenda kurejea asikute katika ukurasa ile. Hapo haina maana kwamba wewe umedanganya, bali wewe umesoma kitabu chenye chapa fulani na mwenzako amerejea kitabu chenye chapa nyingine. Kwa hiyo Waislamu, hadithi hii yaeleza namna gani malaika Jibril alivyokuwa ni malaika mtukufu kabisa. Anna Jibril alayhi salam jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam faqal ma ta'udduna ahla badrin fikum, faqala sallallahu alayhi wasallam khiyarana. Faqala Jibril wa nahnu khiyaruna min almalaikati man shahida badra au kama jaa. ولا شك أن جبريل عليه السلام هو الذي كان يقود الملائكة يوم بدر. Jibril aliteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam moja ya masiku akamwambia, Mtume Muhammad, hebu nieleze mnawachukuliaje masahaba walioshiriki katika vita vya Badri? Mtume akasema khiyarana, ni watukufu wetu. Masahaba walioshiriki katika vita vya Badri ni masahaba watukufu kabisa, bali imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba anasema Mtume anasema, mnajuaje ya kuwa Allah amewaambia watu wa Badri, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, i'malu ma shi'tum Faqad ghafartu lakum, enyi watu wa Badri, fanyeni mtakayo, hakika yangu mimi Allah nimekwisha wasameh makosa yenu. Jibril anamuuliza Mtume, masahaba walioshiriki katika vita vya Badri ni sawa na walioshiriki katika vita vingine kwa utukufu na daraja? Mnawachukuliaje ewe Muhammad walioshiriki katika vita vya Badri? Mtume akasema ni watukufu wetu nambari moja. Jibril akasema nasi malaika watukufu nambari moja ni wale waliokuja katika vita vya Badri na wao wakashiriki. Tulisoma katika Suratul Anfal aya nambari 9 mpaka 11, malaika 1000 waliteremka na kushiriki katika vita vya Badri. Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin min almalaikati murdifin. Waislamu, ikiwa malaika kule wanajuana kwa utukufu kwamba nani ni mbora zaidi na mtukufu zaidi, moja ya vigezo vyao ni kushiriki kwa vita vya Badri. Kumbuka kwamba Jibril alikwemo na yeye ndiye aliyekuwa komando wa vita vya Badri aliyokuwa akiongoza malaikatu Arrahman. Hii ni dalili katika dalili za kuonyesha kwamba Jibril alayhi salam ni malaika mtukufu kuliko malaika wote. Mu'jamul Awsat lilimam At-Tabarani juzuu ya pili kurasa wa 57 ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema la yazalu al-abdu yaltamisu ridwan Allahi hatta yaqula Allahu ya Jibrilu inna abdi fulanan yaltamisu ridai ala inna rahmati alayhi fayaqulu Jibrilu rahmatullahi alayhi thumma yaquluha hamalatul arshi thumma yaquluha man hawla al-arshi thumma yaquluha man kana fi samawati as-sab'i thumma yahbitu fil ardi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema hatoacha mja hatoacha kutafuta radhi za Mola wake mpaka itafika stage Allah atamwambia Jibril alayhi salam, ewe Jibril, hakika ya mja wangu fulani anatafuta mno radhi zangu. Elewa, tambua, fahamu ya kwamba rahma zangu tayari zimekwisha kuwa juu yake. Jibril naye atasema rahma za Allah ziwe juu yake huyo mja. Kisha hamalatul arshi na wao watasema neno hilo hilo. Kisha wale waliomo walioizunguka al-arshi watasema maneno hayo hayo. Kisha waliomo mbinguni kote watasema maneno hayo hayo. Kisha neno hilo litateremshwa ardhini. Waislamu, mahallu shahid, Allah anapotaka kuwasemesha malaika, anapotaka kuwapa taarifa yoyote, hamuiti, hamnadi, hamsemeshi isipokuwa Jibril alayhi salam. Na hii ni dalili katika dalili za kuonyesha kwamba Jibril alayhi salam ndiye mkubwa wao na ndiye mtukufu kuliko wao. Wakasema wanawachuoni, fakaunu Jibrila man badara bilqawli huna yadullu ala annahu afdaluhum wa akbaruhum. Kutajwa kwa Jibril hapo na yeye Jibril kushikilia neno hilo baada ya Allah kusema rahma zangu ziwe juu ya mja wangu fulani kwa sababu anatafuta sana radhi zangu, Jibril yeye kudakia haraka na kusema rahma za Allah ziwe juu ya fulani kabla ya malaika wote. Hii yaonyesha kwamba Jibril ni mtukufu kuliko wote na ni mkubwa kuliko wote. Walaisa hadha fahasab, sitaki utosheke na dalili hizi tu za kuonyesha kwamba Jibril ni mtukufu kuliko malaika wote na ndiye mkubwa wa malaika wote, bal thabata fi lhadithi sahihi sarih, bali imethibiti katika hadithi iliyokuwa sahihi na iliyo wazi kabisa iliyokuja katika sahihu ya Ibn Hibban ukurasa 364 na katika Jamiu Tirmidhi 3161.
Anna Allah ta'ala idha ahabba 'abdan nada Jibrila fayaqulu ya Jibrilu inni uhibbu fulanan fa ahibbahu, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akimpenda mja katika waja wake, taarifa hiyo ya kumpenda kwake mtu wa kwanza atakayempa ni Jibril. Atamnadi Jibril, Jibril, hakika yangu mimi Allah mfalme wa wafalme ninampenda mja wangu fulani, basi nawe umpende. Jibril atampenda, kisha ataagizwa kutangaza mapenzi ya yule bwana katika mbingu zote. Atawazungukia malaika na kuwanadi ya kwamba Allah anampenda fulani, nami ameniagiza nimpende, tayari nami ninampenda na anawaagiza nyote mumpende. Malaika wote mbinguni watampenda, kisha mapenzi yale yatateremshwa ardhini na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, majority yao watampenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waislam, mahallu shahid, pointi yangu katika hili, tazama Allah anapompenda mja anampa taarifa ya kwanza Jibril na anamwambia nampenda fulani, nawe mpende. Kisha anamwambia tangaza mapenzi au pandikiza mapenzi ya huyo bwana katika nyoyo za viumbe wangu kuanzia mbinguni hadi ardhini. Hii ni dalili katika dalili za kuwa Jibril alayhi salam ni mtukufu na ni mkubwa kuliko malaika wote. Ala yakfika hadha ayuha almuslimu, hayakutoshi haya ewe ndugu yangu Muislam kutambua ya kuwa anna Jibril alayhi salam huwa khiyaru malaikati rrahman. Hayakutoshi haya ewe ndugu yangu Muislam ukatambua ya kuwa hakika ya Jibril alayhi salam ndiye malaika mtukufu kuliko malaika wote. Walima la, na kwa nini isiwe hivyo? Wa huwa alladhi ikhtarahu Allahu biinzali alwahyi, Allah amemchagua yeye. Kwa nini Jibril asiwe mtukufu na mkubwa wa malaika wote wakati Allah amemchagua na kumteua yeye peke yake kwa kumkabidhi amana ya wahyi kuanzia kwa nabii wa kwanza Adam na kuanzia kwa mtume wa kwanza Nuh mpaka nabii wa mwisho Nabii Muhammad na mpaka mtume wa mwisho Mtume Muhammad. Bado Muislamu hujapata picha kwamba Jibril ni malaika mkubwa kuliko malaika wote na ni mtukufu kuliko wote. Kitendo cha kupewa tu wadhifa huo wa kuteremsha wahi kwa malaika, kwa mitume wa Allah, huu ni utukufu wa hali ya juu. Wasuhba maa rasulillah, lakini kuchaguliwa kuwa mwambata wa Bwana Mtume Muhammad, rafiki wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hilo pia halijakupa bado ushahidi kwamba huyu ni malaika mtukufu kuliko malaika wote. Bal ja'alahu Allahu mualliman linabiyina Muhammad, bali Allah amemfanya Jibril kuwa ndiye mwalimu wa mtume wetu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala hayo hilo amelisema ndani ya Qur'ani tukufu pale aliposema katika Suratu Najmi, aliposema allamahu shadidul quwa, amemfundisha Mtume Muhammad yule mkali mwenye miguvu ya hali ya juu ambaye si mwingine ni malaika Jibril alayhi salam. Bal dhakara Allah fi al-Quran al-Karim fi surati at-Takwir anna Jibril alayhi salam huwa kabiru umanai wahyi as-sama. Waislam, sitaki utosheke na hili peke yake, nataka nikupe aya wazi wazi ya kuwa ndani ya Qur'ani tukufu ya kuwa Jibril alayhi salam ana hadhi ya hali ya juu huko mbinguni, ana nafasi ya kipekee huko mbinguni, na anatiiwa na kusikilizwa na kuheshimiwa na malaikatu Rahman. Ni sura gani na ni aya ipi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan sallallahu alayhi wa sallam ashraful anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ها أنا أعود إليكم أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة في حق الله بتقوى الله، وأسأل الله العلي العظيم أن يجعلنا من المتقين، وأن يجعلنا من المخلصين، وأن يجملنا دائما وأبدا بالصحة والعافية والكمال، وأن يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحتنا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima katika kutekeleza haki za Mola wangu. Namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, atupambe kwa ikhlasi za hali ya juu, atuvishe vazi ya siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote, atulinde kutokea mbele yetu, nyuma yetu, kuliani kwetu, kushotoni kwetu, juu yetu na hata chini yetu, kwani yeye ni mweza juu ya kila kitu. Ni aya ipi na ni sura ipi? Ni aya nambari 20 hadi 21 katika Suratu Takwir, sura iliyomo katika juzuu ya 30, juzuu ya Amma. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika kumzungumzia malaika Jibril alayhi salam, anasema: dhi quwwatin 'inda dhil arshi makin muta'in thumma amin. Dhi quwwatin, ni mwenye nguvu za hali ya juu. Inda dhil arshi makin, na mwenye cheo na ni mwenye hadhi mbele ya yule mwenye kiti cha enzi. Muta'in, tazama utamu wa lugha ya Kiarabu. Hunaka farqun baina muta'in wa muti'in. Muta'in ni maf'ulun bihi mansub, muti'un ni fa'il huyo marfu'. Muta'in ni mtendewa, ni mwenye kutiiwa. Angelisema muti'in au muti'un, ingelikuwa yeye ndiyo mwenye kutii. Sasa Allah anasema muta'in, huyo Jibril ni mwenye kutiiwa, ni mwenye kusikilizwa, ni mwenye kuheshimiwa. Wapi? Huko mbinguni. Na kina nani? Na malaika wote. Thamma, baadhi ya wafasiri wanasema thamma, neno la thamma maana yake hunaka, kisha huko huko mbele ya Allah. Amin, ni mwaminifu wa hali ya juu. Islam ni mwenye nguvu na mwenye cheo na hadhi mbele ya mwenye kiti cha enzi na mwenye kutiiwa, kisha huko ni mwenye kuaminiwa. Ni Jibril alayhi assalam. Tuhitimishe khutba yetu na kipengele cha 8 katika vipengele hivyo. Kipengele cha 7, Jamalu Jibrila alayhi assalam, uzuri wa malaika Jibril alayhi salam. Katika Suratu Najmi aya nambari 6, Allah anasema dhu mirratin fastawa. Al-Imamu At-Tabari katika tafsiri yake anasema ya kuwa dhu mirratin fastawa, Ay dhu mandharin hasan, ni mwenye muonekano mzuri. Appearance yake, physical appearance yake ni mzuri, ana muonekano mzuri. Alhafidhu Ibnu Kathir amesema maneno hayo hayo katika juzuu ya 4 tafsiri ya Suratu Najmi aliponukuu maneno ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardah. Lakini ukienda katika tafsiri ya Alimamu Saadi, dhu mirratin fastawa, anasema dhu quwwatin, ni mwenye nguvu za hali ya juu, wa khuluqin hasan, na mwenye tabia zilizo njema, wa jamalin dhahirin wa batin, na mwenye uzuri wa nje na wa ndani. Huu ndio uzuri wa malaika Jibril alayhi salam. Tuhitimishe na hiyo ya 8, ndio takuwa ya mwisho katika khutba yetu ya leo. Khashiyatu Jibrila min rabbihi wa maulah. Malaika huyu, kama mnakumbuka katika khutba zilizopita nilikwambieni ya kuwa unapoambiwa Jibril ni mkubwa, ana mbawa 600 kuliani, mbawa 600 kushotoni. Suratu Fatir aya nambari 2, Allah anasema kuna malaika amewajalia mbawa 2 na wengine mbawa 3 na wengine mbawa 4. Yazidu fil khalqi ma yasha, na huongeza katika kuumba atakavyo. Vuta picha, ikiwa kuna malaika na mbawa moja na mwingine mbawa 2, ikiwa kuna malaika na mbawa 2 na mwingine ana mbawa 3 na mwingine ana mbawa 4, kisha ukompei na huyu Jibril alayhi salam mwenye mbawa 600 ameweza kupindua vijiji 7 vya watu wa Nabiyullahi Lut alayhi salam kwa ncha ya mbawa katika mbawa zake 600. Pawa ya hali ya gani? Ukomando wa hali ya gani? Nguvu za hali gani? Ndugu zangu, ikiwa Jibril yuko hivi, aliyemuumba Allah subhanahu wa ta'ala yukoje? Subhanah, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Sawa, Islam pamoja na nguvu zake na ukubwa wake na heshima zake, anaheshimiwa, anatiiwa, anatumwa, ni balozi wa Allah kwa mitume wake. Tazama alivyokuwa ana hofu ya hali ya juu juu ya Mola wake. Katika sura An-Nahl imekuja aya inasema, yakhafuna rabbahum min fawqihim, malaika wanamwogopa Mola wao aliyekuwa juu yao. Sura An-Nahl hiyo. Lakini tuhitimishe na hadithi moja tu iliyokuja katika Al-Mu'jam Al-Awsat lil-Imam At-Tabarani juzuu ya 6, juzuu ya 5 ukurasa wa 64, hadithi ya Jabir ibn Abdullah. Mtume anasema, marartu lailata usriya biya bil mala'il a'la. Sote tunafahamu na ndio aqida ya Ahlu Sunna wal Jamaa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepelekwa safari mbili za Isra na Mi'raj yaqadhatan, ikiwa ni mchana, yani haikuwa usingizini, bali ilikuwa ni ukweli kabisa, ni kitu cha haki kabisa, haikuwa ndotoni, alikwenda kama vile alivyo. Sasa alipopelekwa huko mbingu ya kwanza, ya pili, ya ngapi, amekutana na baadhi ya malaika, ameonyeshwa pepo ya Allah, kaonyeshwa moto wa Allah, ameona vitu vingi sana. Allah anasema laqad raa min ayati rabbihil kubra, hakika ameona miongoni mwa aya za Mola wake zilizokuwa kubwa kabisa. Wakasema baadhi ya wafasir, hii aya kubwa miongoni mwa aya za Mola ni kumwona Jibril katika umbile lake kabisa la kimalaika. Sasa Mtume anasema alipopelekwa huko akawa anapitishwa katika baadhi ya maeneo kwa ruhusa ya Allah subhanahu wa ta'ala, akapelekwa kwa wale malaika au viumbe wakubwa watukufu. Alipopitishwa kamkuta Jibril akiwa ndo mstari wa mbele, almalaul a'la, viumbe wakubwa na watukufu. Kisha Mtume anasema raaitu Jibrila kalhalasi lbali min khashyati llah, nimewakuta wamesimama wamekakamaa. Jibril ameganda katika ardhi, amekuwa juu ya ardhi kama kitambaa chepesi kinachowekwa na kufungwa juu ya mgongo wa ngamia na kikatulia. Anasema ametulia Kwa hishma na adabu na hofu ya hali ya juu. Yote hayo katika kumhofia Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislam, tumalizie na alipokuwa Sidratul Muntaha. Na hadithi hii min babi amanati ilmi, au athari hii au maelezo haya, wengi katika ulamaul hadith wanaitia doa na dosari, na wanawachuoni wa hadithi wanaruhusu kutumia hadithi iliyo dhaifu, sio maudhui, lakini kwa sharti ikiwa ina min babi targhibi wa tarhib, lakini pia wanasema lazima uibainishe, useme hii ni hadithi, lakini hadithi hii ni dhaifu, au hadithi hii wameitani wanawachuoni. Kwa hii hichi kisa ni miongoni mwa visa ambavyo wanawachuoni pia wamekitia doa kwa namna moja ama nyingine. Lamma wasala Jibrilu ma'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ila sidratil muntaha, alipofika naye katika Sidratul Muntaha akafika sehemu akastop, akamwambia Mtume Muhammad, hapa sasa endelea mwenyewe, songa mbele kwa mbele, mimi siwezi kwenda kupiga hatua hata moja. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ahuna tufariquni, eneo kama hili, eneo ambalo ni geni, eneo zito, ewe Jibril unaniacha pahala kama hapa kweli? Afi hadha almakani yatruku alkhalilu khalilahu, hivi pahala kama hapa rafiki anamwacha rafiki yake? Mimi ni mgeni hapa, kwangu ni pageni, wewe huku ndo kwako, niende mbele na pajua. Kipi kilichotokea na yapi yaliyojiri na kipi alichokijibu Jibril baada ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumwambia kwa nini unaniacha? Na Jibril akawa ni musirrun, ameng'ang'ana, siwezi kupiga hatua hata moja, nikipiga hatua moja nitaangamia na kuungua kwa nuru ya Allah, na wewe ukipiga hatua moja utazidi kujionea miujiza ya Allah. Kwa nini sasa unaniacha hapa? Kweli rafiki anaweza akamwacha rafiki yake pahala kama hapo? Kipi alichokisema na kipi alichokijibu na yapi yaliyojiri? Ila aljum'ati alqadimati insha Allah. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين وأذل النفاق والمنافقين ودمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ردنا إلى القرآن والسنة ردا جميلا. اللهم ردنا إلى التوحيد الخالص ردا جميلا. اللهم ردنا إلى العقيدة الصحيحة السليمة ردا جميلا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، ارحمنا فأنت بنا راحم، ولا تعذبنا فأنت علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك وعبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأقم الصلاة.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.